Wangapi kwenye pochi kina mama mnatembea na Biblia? Yaani ukienda gengeni, ukibeba tu pochi kuna Biblia. Ukienda kumtembelea ndugu, ukibeba tu pochi kuna Biblia. Mwanamke mwenye akili anabeba Biblia, anabeba kioo, anabeba na nini? Na kikoi, kikanga, kitenge, kwenye nini? Na anabeba na yeye nini? Wewe mwanamke mwenye akili akifungua tu namna na kioo cha kujiangalia, sura yangu imekaa sawa ya kidunia, akiona imekaa sawa anafungua na Biblia anaangalia, vipi mtu wangu wa ndani yuko sawa? Yuko sawa. Anacheki kwamba hapa sasa naingia wapi? Anachukua kitambaa chake anafuta futa nini? Sasa mwanamke tu back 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 back. Biblia huna, kioo kwenye pochi huna, nywele wamezigusagusa zimekaa ovyo ovyo, usitengenezi. Mchungaji, niombee ndoa hii. Ndoa hii sio ndoa, doa. Wewe si umeifanya kuwa doa. Tunaweka sheria ufuate, tunatangaza ufuate, tunapanga ratiba ufuate. Yaani kujipangia wewe umeshindwa, tunakupangia nazo zimeshindikana. Tukasema tuandike na ratiba za ibada hapo watu wazijue, kwa maana Jumamosi tunayo. Wewe Jumamosi uko nyumbani unaangalia Simba na Yanga. Wameingiza jana wenyewe hela, wao wamekupa ngapi? Tumeshinda Yanga, tumeshinda, umeshinda, umepata hela. Anayeshinda anapewa tuzo. Wewe ulikuwa unawasindikiza walioshinda. Ungekuja kanisani ushinde pamoja na washindi.